Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Haji Manara. Haji Manara alikuwa anafanya mahojiano hivi hapa, akawa anazungumza kwamba yeye bana akishaachana na mwanamke huwa hainaga haja tena ya kusema kwamba eti atarudi nyuma. Akishakuacha basi ndo amekuacha hivyo, hana time na wewe tena abadan, hawezi kurudi tena kwako, si kujipendekeza, mara si hawala aachwe, mara mtalaka atongozwi, mara tena aanze kujirudisha kwako. Hapana, mkishaachana mnaachana kwelikweli na hana muda tena wa kurudi kwako. Ukishazingua ukazingua, na yeye pia anakuzingua kwelikweli na hana muda wa kurudi tena kwako. Sasa Juma Lokole bana akawa ameweka posti, akawa ameposti na akaweka picha ya mwanadada ya Ruby ambaye huyu ni Rushaina, sorry sio Ruby, Rushaina ambaye ni mwanamke alikuwa wa Haji Manara, lakini ilitokea kutokea wakawa wameachana. Sasa inasemekanaga lakini za ndani ni kwamba Haji Manara hapa ameongea kwamba yeye akishakuacha amekuacha, lakini inasemekana Rushaina bado anasumbuliwa sana na Haji Manara, anasumbuliwa mno. Haji Manara anatamani kumrudia, lakini ndio hivyo mwanadada Rushaina ameshafuta, hataki mazoea na Haji Manara. Sasa hicho kitendo Juma Lokole baada ya kusikia kwamba Haji Manara anasema kwamba yeye akishakuacha amekuacha, usitegemee kurudi kwako. Huyu hapa akaja akasema kwa Juma Lokole akaja akasema kwamba naomba miwani yangu macho please, naombeni macho yangu ya macho please, miwani yangu ya macho please. Kuna jambo huku kasema Bugatti ni nzito kwelikweli, ni nzito mno, nashindwa hata jinsi ya kuliweka sawa. Huyu hapa Rushaina bana akawa amekuja kwa Juma Lokole akamwambia Juma Lokole, picha yangu imefuata nini hapo Juma? Kwa nini unapenda kumdhalilisha kakako wakati unajua hana jeuri ya kuniacha? Hana jeuri ya kuniacha. Kwa hiyo watu wakaamini kumbe inaonekana kabisa mwanadada Rushaina bado anasumbuliwa na Haji Manara. Ndio maana amesema kwamba inaonekana kabisa Haji Manara hana jeuri hiyo ya kumwacha huyu dada. Wanasema akusema kwamba kudhalilishe wewe au una maajabu gani? Ulikuwa unasafiria nyota yake, sasa habari yako imeshakwisha. Manara sasa hivi yuko busy na mke wake na familia yake, wewe endelea kujipendekeza tu, lakini watu tushakusahau kitambo sana. Wanasema kwamba ubadili dini ukaolewe wewe wa pili. Wanasema kwamba dunia bila kumwamini Yesu. Okay, wanasema kwamba Juma Lokole, hivi Rushaina yuko wapi siku hizi? Au ndo kashapanda basi karudi kijijini kwao Shinyanga kama alivyosema Haji Manara? Wanasema yeye ndo aliachwa bwana, asitutishe. Wanasema huyu mke mwenyewe yuko naye, si alikuwa naye zamani wakaachana, halafu akarudiana, ndio maana akamuoa huyu. Mbona anaongea hivi wakati sisi tunajua historia yake? Alishaga achana mwanamke ambaye ni Rushaina Ruby, lakini pia akarudiana naye, ameachana na Rushaina na huenda tena bado anamtaka Rushaina, ila bado tu anajisifu yeye, akiacha ameacha, kwa sababu yeye ndo kaachwa, asichoshe, asituchoshe na yeye. Juma, una macho ya rohoni, ushaona kitu eh? Wanasema kwamba kwanza hapo Rushaina kafuata nini, lakini wewe Juma sio vizuri. Wanasema kwamba huyu akisema neno lipuzeni sio la ukweli, kwani huyu Rushaina kamfanyia nini huyu mpaka anatokwa na povu kiasi hiki? Haji Manara bana ana mambo kweli kweli, anaumiaga akishaachwa huwa hataki kuamini kama kweli ameachwa. Wasema Juma, kwa hiyo nataka kusemaje kwamba Haji Manara kwa Rushaina hajiwezi au mambo ni aje? Tuambie kama hajiwezi tujue na sisi umbea jamani, tunataka umbea tujue. Huenda dada yetu alishamfanyia kitu, mwamba anashindwa kumove, mwamba hajiwezi kabisa. Kile anachokifanya anaona kabisa hawezi kufanikiwa kufika kule anakotaka kufika. Pole Haji Manara. Wanasema kwamba watu wa hivi sio kweli, wanaojifanyaga wana msimamo lakini kumbe wanaumia, mapenzi yanawatesa sana. Kwa hiyo akina Haji Manara wanajifanya na misimamo, mimi siwezi, mimi siwezi, lakini kumbe akibaki peke yake akiingia chumbani anakuwa ni mtu wa kulia, analilia penzi lake. Juma, tuache, tuko busy tunawaza fainali Jumapili. Samani kidogo, miwani Jumatatu tutakupatia. Wasa kwamba kwani kaacha au kaachwa? Mimi sisi tunachokijua ni kwamba Rushaina alimwacha mwanamke na sio kwamba eti wewe ndio ulimwacha. Acha uongo Haji Manara. Wasa kwamba muongo kwanza, yeye ndio aliachwa amezimia, mwanamke akaondoka. Halafu leo anasema kwamba eti akiacha ameacha.
Wasema kwanza kuzungumza tu hivyo inaonekana kabisa hauja move on, bado unampenda mwanamke wako na utateseka mno we mwanaume, utateseka mpaka basi. Wasema huyu akili yake ina ulemavu, inatumia sola hadi akae kwenye jua ndo akili yake inakaa sawa. Wasema kwamba du, hujapenda babu, chezea kupenda muone kwanza kichwa kama nguruwe. Wasema huyu ana uhakika lakini utu au tulitume jini letu Rushaynah limpitie katikati ya bustani yake. Huyu shombe shombe hawezi achwa. Wasema kwamba muongo bwana huyu Bugatti ni muongo sana. Huyu jamaa akiongea vitu 10 amini nusu au kimoja tu, maana huwa ni muongo sana. Mheshimiwa uliachwa bana, hadi leo inakuuma, maana huwa unataka wewe ndo uache. Nampenda sana Rushaynah kwa sababu alikuacha na sasa anaendelea na maisha yake, na wewe unapapatika maneno mengi na kutoka. Rushaynah ndo kiboko yako, au tumuite akunyoshe tena kwa mara nyingine. Unajua habari yake zilivyo ni za moto kweli kweli, utanyoshwa mpaka ukimbie, utaomba po. Wasema Juma, huyu aga ni muongo sana huyu mwanaume. Yaani katika wanaume wa waongo Haji Manara ni wa kwanza, ni muongo mno. Neno lake la ukweli ni salamu tu. Yaani huyu aga ni muongo sana. Neno lake la ukweli ni salamu tu, akikusalimia hiyo ndio jua utakuwa ni ukweli wake. Mjomba kashasema nyie mnaopinga endeleeni kupinga, mlikuwa mnalala naye. Yeye kasema alimwacha na wala hakuachwa yeye. Ni muongo, ana kazi ya kumuumiza, kumvizia mdada wa watu, yuko wapi, yupo na nani. Ila Rushaynah kapotea nyie, yani tumemsahau kweli. Manara alisema atavuma siku hizi tu, lakini baadaye atapotea. Na kweli sasa hivi kapotea, hayupo tena kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo Haji Manara alisema. Wanasema kwamba Rushaynah yuko wapi siku hizi kwani? Ila Manara huwa ni mwongo sana, ana maneno mengi alafu ukweli ni mdogo mno kwenye maneno yake, 70% ni uongo. Yaani mengi ni ya uongo anayozungumzaga huyu mwanaume. Wanasema Rushaynah ndo kiboko yako, tukimuita hapa utakimbia, utakimbia, utaomba po. Maana alijua kutunyoshea kweli kweli na kidomodomo chako kikawa kimeishia hapo. Pore Juma Lokole huyu tusimwamini kabisa anachokiongea, maana huwa ni muongo sana. Trust nobody, huyu ni muongo zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tukutane baadaye. Endapo Mola akijali. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates na info za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me.